Siku zikiwa zinakaribia kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize Konde Boy ya Afro East ambayo itakuwa ikizinduliwa siku ya tarehe 14 mwaka 2020 mwezi wa tatu. Siku hiyo itakuwa ni birthday ya msanii huyu Harmonize akiwa anasherehekea birthday yake, lakini pia atawapa mashabiki zawadi ya albamu mzima ambayo itajumlisha nyimbo kadhaa, na siku zinakaribia kwenda, na of course Harmonize kupitia page yake ya Instagram amejaribu kushare video hiyo ambayo unaiona hapo, design kama mazingira ya albamu hiyo ya Afro East tayari yamekuwa shwari kabisa, na mashabiki wakae tayari waandae bando ya kutosha ili kuweza kupata wakati na wasaa mzuri wa kupata kusikiliza nyimbo ambazo Harmonize ameweza kuandalia mashabiki zake siku yake pendwa ya kuzaliwa. Ni siku ambayo itakuwa ni birthday yake, lakini licha tu ya kumwagia maji na nini kusherehekea, basi wataweza kupata kuenjoy nyimbo ambazo zipo kwenye albamu ya Afro East. Ni moja ya albamu ambayo muda mrefu watu wamekuwa wakiizungumzia na Harmonize mwenyewe pia amekuwa akiizungumzia, lakini pia mashabiki wametamani sana kuisikiliza nyimbo ambazo zipo kwenye hiyo albamu ya Afro East. Lakini pia Harmonize bwana amekuwa na mikwara mingi sana, kama unavyoona hiyo video design, kama amekula vitu fulani hivi, kama anaenda angani hivi kwenda kuangalia jua na nini, vitu kama hivyo. Yani kuna nguo fulani ambazo amezivaa kama unavyoona hapo, alafu ameshika bendera kuashiria kwamba Afro East album iko tayari, kwamba muda wote basi watu watakuwa wakienjoy. Na aliweza kushare kwenye mtandao wa Instagram kwamba siku ya tarehe 14 ataweza kuachia hiyo albamu ya Afro East ambayo imejumlisha nyimbo za kimataifa zaidi. Ni Harmonize pia alisema kwamba Afro East album itakuwa ni namba moja hapa Tanzania, lakini pia Afrika mzima, kwa sababu ni album ambayo imejumlisha nyimbo nyingi, lakini pia hata sound ya muziki ambao ameufanya kwenye hiyo albamu yake ya Afro East ni moja ya sound fulani ambayo yeye amesema kwamba ni ya tofauti na vile ambavyo tumezoea ngoma hizi za kawaida kawaida, lakini hiyo albamu ya Afro East nyimbo ambazo zipo humo ni nyimbo ambazo hatari, kwamba sio nyimbo za kitoto kabisa, ni nyimbo ambazo zina vibe, lakini pia kuna sound ambayo tutaisikia ya kitofauti tofauti na hizi ambazo zimekuwa zikiachiwa na Harmonize, lakini pia na zile ambazo amekuwa akitoa hapa karibuni tangia ameondoka WCB. Unajua kwamba Harmonize bwana tangia ameondoka WCB, nyimbo ambayo ameitoa ambayo ni tunaweza kusema kwamba ilishtua watu wengi ni moja tu ya Uno. Ni nyimbo ambayo ilichukua attention ya watu wengi, lakini pia hata sound yake ilikuwa ni ya tofauti na watu wengi wakadhani kwamba labda Harmonize atapita mule, lakini nyimbo zingine ametoa but sio official, yani kwamba sio nyimbo ambazo zilikuwa kwenye mfumo kwamba atatoa zile nyimbo ambazo zilikuja na akaona kabisa sio za kukaa ndani tena, yani kwamba kuna nyimbo ambazo aliziandaa za kutoa lakini zikatokea tu emergency, kwamba kuna nyimbo ambazo zipo lakini hazifai kuwekwa ndani. Kwa mfano Hainistui ni nyimbo ambayo of course huwezi kuweka ndani kwa sababu sio nyimbo ambayo ya kusema kwamba itashtua watu hivyo na nini, na ukizungumzia hata kushoto kulia ni nyimbo ambayo of course yani huwezi kuweka ndani kwamba useme kwamba hii nitatoa 2021, 2022. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo zilitakiwa kutoka wakati ule, ndio maana Harmonize akaamua kuzitoa. Lakini nyimbo ambazo amefanya baraa, amefanya maajabu makubwa ndo hizi ambazo ameweka kwenye hii albamu ya Afro East. Ndio maana mwenyewe anasema kwamba albamu ya Afro East ni moja ya albamu ambazo yeye mwenyewe anazikubali kwamba nyimbo ambazo zipo ni za hatari, kwa sababu hadi ameondoka, tangia ameondoka pale WCB hajatoa kazi ambayo hata mwenyewe anasema kwamba yes, hii ndo kazi ambazo nimesema kwamba niwape mashabiki zangu ama niende kimataifa zaidi. Kwa hiyo amekuwa akiachia nyimbo tu za kawaida, nyimbo ambazo sio mbaya, kwamba tunasema kwamba mbaya, hapana, ni nyimbo tu ambazo ni mzuri, lakini sio zile ambazo mwenyewe alipanga kwamba anatoka WCB anaanza kuachia nyimbo fulani, lakini zilikuja akaona kabisa kwamba hebu nianze na hizi, kwamba nipime upepo kwamba ye mashabiki zangu wanapokea kile ambacho nawapa, haijalishi kwamba kizuri sana ama kibaya sana ama cha size ya kati, kwamba kibaya ila sio kibaya sana. Lakini of course target yake imekuwa vizuri kwamba imefanikiwa kwa sababu mashabiki wamepokea kile ambacho amewapa. Hiyo imemfanya kuona kabisa kwamba kumbe albamu yangu ya Afro East Pia itapokelewa vizuri kwa sababu zile nyimbo ambazo nazikubali, nyimbo ambazo nilipanga niweze kuziachia pindi ambapo nitakuwa nimefungua lebo yangu ya Konde Gang, basi nitaziachia na watu watazipenda, kwa sababu kama wamezipenda hizi ambazo sikuziweka kwenye mfumo kwamba nitazitoa alafu wamezipenda, je, hizi ambazo nimekaa studio nimetulia na nimeumiza kichwa sijalala siku ngapi na nikasema kabisa kwamba hizi nitaanza nazo. Hiyo imempa majibu kwamba hizo nyimbo ambazo anazo kwenye albamu ya Afro East inaonyesha wazi kabisa kwamba mashabiki wataridhika na hiko ambacho amewaandalia. Ndio maana kila siku amekuwa akiwapa attention ya kutosha, na bado of course Harmonize unajua ni msanii ambaye amepata mafunzo makubwa ya kibiashara, ndio maana amekuwa na technique fulani hivi ambayo anatumia promotion ni kubwa na matangazo yamekuwa mengi, lakini pia anatengeneza attention kwa mashabiki kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja. Kwa mfano ukizungumzia albamu ya Afro East, ameanza kuitangaza muda mrefu sana na hadi leo bado hajaachiwa, na unakumbuka alitoa ahadi ya mwezi wa pili ataiachia, lakini akaona kabisa kwamba attention bado haitoshi, bado imekuwa chini. Kwa hiyo akasema kwamba amesogeza mbele hadi mwezi wa tatu ambapo atakuwa akisherehekea birthday yake. Hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend, lakini pia Harmonize amejaribu kuwataarifu wale mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia, lakini pia watu wamejaribu kujiuliza kwamba hiyo albamu yake ya Afro East nyimbo gani ambazo Harmonize amewaandalia mashabiki zake, kwa sababu amekuwa akiongelea sana, amekuwa akizungumzia sana kwamba ni moja ya albamu ambayo ina kazi nzuri, kwamba nyimbo nzuri. So kwa upande wako pia niachie comment uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button yenye alama ya kengele ili uweze kupata update pindi ambapo tutakuwa tumekuwekea.